Mwisho, na nikasema leo kikao hiki tutaanza na fashion Juma. Kwanza pole na uchovu.
Asante sana.
Tuko vizuri.
Alhamdulillah.
Afya.
Mungu anasaidia.
Album ya D Voice unaisikiliza vizuri au hujarudia kuisikiliza baada ya kusikiliza pale Super?
Nimesikiliza tangia jana usiku. Ehe, nilisikiliza tangia usiku wakati naelekea nyumbani narudi, na asubuhi pia kuna sehemu nilienda. Yaani hiyo ndio itakuwa albamu yangu ya kufungia mwaka kwa sasa hivi.
Mpaka sasa hivi ni nyimbo gani ambayo kali mle ndani?
Wimbo alioimba na Zuchu, wimbo alioimba na Mbosso na wimbo alioimba na Diamond, kwa sababu na mwisho wa mwaka lazima tu vibe vizuri. Hakuna nyimbo za kulialia.
Alilii tena.
Hakuna kulialia. Ni nyimbo za No, kwa sababu tunafunga mwaka.
Sasa mmekimbia nini kwenye kulia sasa hivi Juma?
Kulia huko Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei. Huku sasa hivi tunafunga mwaka, hakuna, ni madude tu, mabang, mapiano.
Miezi ya furaha tu.
Miezi ya furaha, tumefanya sana kazi, sasa hivi tunajiburudisha.
Hivi kwa wale wote ambao jana walitokea pale Superdome, fashion zilikuwa ni nyingi. Usiku wa Waswahili, kanga zikavaliwa, vijora vikavaliwa pale. Tuanze na vazi ambalo aliingia nalo Diamond na Zuchu. Tuanzie pale pale. Kile kipensi kile, kile kisketi cha Zuchu hatari kile.
Sana, sana. Ndio ubunifu wenyewe tunaotaka. Wamependeza. Wamependeza.
Hawajaboa.
Kawambue nani? Wamependeza.
Mbona kuna wanzengo nisikia na sonya?
Sasa wanasonya nini wakati ndio Kiswahili? Theme ya event ni nini?
Swahili Night.
Swahili Night. Tunatakiwa tuvae Kiswahili, si ndio? Ndio Kiswahili.
Sasa kile kikoti cha Diamond nacho vipi?
Ile ni crop top. Ndio fashion mpya sasa hivi Wamarekani wanavaa crop top. Ukimwangalia Kalisa, si nani, wote wanavaa crop top.
Sio kama kile cha Hamisi kile.
Na mimi ndio kwa sababu tu na hii tumbo kubwa hapa, lakini ningekutilia crop top. Na sio shida zangu.
Na lile vazi la Irene Uwoya bwana, akajua kunyosha sana jana Irene.
Irene kanyoosha, Tesi kapendeza. Umeona Tesi wewe? Tesi kanyoosha vibaya mno.
Slay sasa hivi anataka kabisa kurudisha majeshi moja kwa moja.
Lazima. Sasa hivi ana mahusiano yake, ana mtoto mdogo, na mwanamke anaishi naye Tabata Kinyerezi, kwa hiyo ana maisha yake, wanalea tu mtoto.
Ana muda na test tena.
Hata mahawara wachani. Viva kuibia vipo. Lazima sikudanganye mtu.
Kanga ya mashalavu ile vipi?
Masharafu ni kiboko. Masharafu ndio mavazi yake. Kwa hiyo yani huwezi kuuliza kuhusu masharafu. Yaani masharafu ndio mavazi yake ya kila siku.
Nimeona jana Malaika ni kama amerudishwa sasa kwa Ricardo Momo. Uliona hilo Juma?
Jamani kuna watu wengine sipengine kuongea nasikia kiungulia. Twende swali.
Ilitokea pale jana limewashtua wengi.
Twende bwana kwenye swali jingine.
Alikuwa shoga yako Malaika.
Mimi ulishai kuniona naye?
Rafiki yako yule.
Wapi? Wapi na vinaanza?
Umeita sana shemeji na Malaika.
Aka. Simfahamu.
Diamond jana anasema bwana Momo njoo.
Simfahamu, labda wao si ndio familia, mimi familia yangu. Aka.
Lakini utafurahi kama likirudishwa lile penzi.
Kwani waliachana?
Inasemekana aliachana.
Mungu afanye wepesi warudiane. Amin la bila alamin.
Dua yako ndio hiyo. Ricardo Momo na Malaika warudiane.
Mungu afanye wepesi kama wameachana.
Kumbe hajawahi kuachana eh?
Sijui mimi, si wafuatilie. Mimi nafuatilia watu wakubwa ndugu yangu. Nafuatilia kina Diamond, kina Zuchu, kina nani. Sasa jamani, hebu tuheshimiane basi mwandishi.
Sketi ya Mbosso ile sasa kwenye usiku wa Swahili Night, vipi ile sketi?
Hatari. Mbosso naye si mtu wa vibweka. Mara kivipensi, mara visiketi, sasa mara maugari aingie.
Mm.
Ya, ni kweli, lakini kwa upande wa sisi madaktari waga tunapendaga kujipimaga nguvu yetu sisi kama sisi, kwa sababu sisi
Oh. Ndio maana nimeiona stage nimeguna. Sasa kazi tunayo.
tupo full package. Mimi ukinisimamisha pale nitakata mauno ya 18,868 na watu wataburudika.
We ya mwana ukome.
Mnyakyusa wangu hapa pia siku hiyo nitamkatisha viuno vya hatari, japo vigumu, lakini nitamkatisha viuno hivyo hivyo. Maimaisa ana vitu vyake alikadhalika, naye pia ataonyesha, kwa sababu tunafahamu
Eti vigumu. Eh. Maimaisa si ya ile Manuele.
Manuel Entertainment. Kwa hiyo atakuja na zawadi zake, atawachezesha watu, atatoa nywele kwa wadada.
Mm.
Kwa hiyo vitu vitakuwa hawatoboreka kiufupi.
Yes. Na pia kwa sababu tunawaalika marafiki zetu mastaa wengi, kwa hiyo kutakuwa kuna performances za surprise, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuwe kuna vile viakiba akiba vingine ambavyo tuwawau watu ambao watakaofika basi waondoke na ile wow factor, kwa sababu ICU si mnajua tufanyagi jambo kwa udogo.
Watakao kuja Bongo Movie vya akiba. Na mpaka sasa hivi baadhi ya mastaa ambao tumewalika, Tumemwalika Wema, Jacqueline Wolper, tumemwalika Kajala, Gigy Money pia tumemwalika, Paula nimemwalika,
Yes. Gigi Money, Kivu Rande. We.
Kivurande atakuwepo, Mzee wa Ngenga pia atakuwepo, baadhi ya mastaa tumewalika, Zai aliyekuwa ex wa Dulla Makabila pia tumemwalika.
Yes.
Kwa hiyo wa roho ya Haji Manara, Zai roho ya Haji Manara.
Ndio tumemwona na Haji Manara. Zai naye akauki.
Yupo vizuri, yuko vizuri. Msanii wetu, yule msanii wetu by the way, kutoka ICU ndio sisi tumemkuza wana ICU madaktari.
Lakini pale Haji kajipata.
Kwa hiyo msishangae watakuwepo pia. Kwa hiyo mambo yatakuwepo mazuri kama tulivyopanga.
Mambo yatakuwa mazuri sana.
Labda kwa wale wanaojiuliza kwa nini imekuwa Kijichi, huenda labda Mary Mary Club inazinduliwa, kuna uhuru labda wa kupata ukumbi kule, ndio maana ICU sherehe yao wameipeleka Kijichi, au dhumuni kubwa sana la kuja kufanya Kijichi ni nini?
Dhumuni la kufanya Kijichi ni kwamba nje tu ya kwamba Mary Mary Club inazinduliwa, ni kwamba inaonyesha dhahiri kiasi gani wafanyabiashara tofauti tofauti wana appreciate nguvu ya ICU na wanatambua kwamba okay, hawa watu wanaweza kutupeleka duniani kwa watu. Kwa hiyo tumekuja huku kwa sababu hatujawahi kufika Temeke tangia tumeanza hizi ziara zetu za kushere, za party la ICU. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa kama ni baraka kwamba tumeweza kufanya kazi na Mary Mary Club, lakini kwa namna nyingine pia tunakutana na mashabiki wetu wa ukanda wa Temeke sasa.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana hata swala la Costa tulibishana, lakini nikamwambia ndugu zanguni tuandae makosta ili sasa wale wa Kinondoni wa wapi maeneo ya karibu mboga mboga za kutosha ziwepo.
Kosa muhimu. Na uzuri siku hizi watu wanapenda bata la kujificha, kwa sababu tulikuwa tunafunga safari kutoka hapa mpaka Bagamoyo.
Amesikia mboga amecheka. Waandishi wa habari bana.
Watu wanapenda kujificha kifulani hivi, bata la mbali tushazoeleka sana huko Makinondoni, Masinza, mawapi.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona Kijichi kama Bagamoyo, japo Bagamoyo ni mbali, Kijichi si mbali, barabara zimenyooka.
Yes.
Kwa hiyo tukaamua kuja Mary Mary Club, watu wajiachie, wawe huru, wawe free, na wakazi wa Temeke, na tunajua wakazi wa Temeke hawaboi, wamechangamka.
Kabisa, na niwaambie tu ndugu waandishi wa habari wenzetu, maana nyie ni wenzetu.
Ndugu zetu
Ambieni makwenu, kwa sababu utaratibu wa hapa ni tumewambia kwamba yani tutawafurahisha.
na vyumba vipo.
Vyumba vipo na kila mmoja atapewa mwenza wake, na hiyo sio kwamba tunaongea kwa sababu ya hapa kwa mapresi.
Mwenza wake. Vyumba vipo.
Producer, utaratibu wetu, vyumba vipo.
Mkitaka tu kabisa.
Yes.
Ni nyinyi tu.
Mary Mary kuna vyumba juu, kuna vyumba, kuna VIP na kama hivyo unaona kuna eneo la chini.
Vyumba vipo pale nyuma. Yaani mshindwe nyie.
Tuna hapa mwenzenu. Kwa hiyo kama mtaedit hapo ili wanawake zenu wasione mtajua wenyewe.
Sawa.
Lakini kuenjoy mwamwa.
Parashuti hapo.
Kumalizia.
Sawa, tukiachana na story ya Mary Mary, pia natumai wanatemeke wataitikia kwa ukubwa.
Tunashukuru baadaye.
Ulizungumzia swala la kumkuza Zai hapo, na jana tulimuona Bed sana Haji Manara. Kumbuka siku kadhaa nyuma, aliyekuwa ex wa Haji Manara Rushaynah aliposti
Kesi itakushinda.
Yeah.
huku anatembea hivi akimuishi birthday Dulla Makabila, lakini pia kumsifia sifia.
Okay.
Pengine ndo sababu ya kumfanya Zaylissa akawa na Manara jana, labda kulipiza kisasi.
Muoshwa huoshwa na adui yako simchagulie silaha kumbamiza nayo.
Ndio.
Yeye kama aliamua, sijajua mpaka sasa hivi, labda Dula anamnyemelea Rushaynah, na Rushaynah mshikaji wangu. Kwa hiyo Rushaynah sasa hivi yupo Dubai, yupo kwa sponsor wake, anakula maisha.
Juma anatoa siri zote.
Sasa ifanyeje ndugu yangu?
Ndo kazi yako.
Anakula maisha huko. Labda akirudi lolote kitu inaweza kikatokea. Na Rushaynah na Zai anaga masihara kwenye fursa. Zai kaona kwa Haji Manara kuna fursa. Na sasa hivi wana takriban wiki mbili, mahusiano yao yamekuwa mapana.
We, kumbe wana wiki mbili.
Wana wiki mbili. Wana wiki mbili pale sifa jana.
Sio vya jana.
Sifa jana. Jana wamekuja wote pamoja kwenye event. Kaka Haji alikuja na gari yake na yule alikuja na gari yake Zai. Kwa hiyo alianza kutangulia kuingia ndani ni Zai. Umeona vizuri?
Na alipendeza.
Kwa hiyo Zai alipenda, Zai yupo vizuri.
Alivaa kimwana ukome.
Na Zai ni kiboko ya Rushaynah. Kaka Haji unajua alikuwa na stress za Rushaynah ile kwa move sana. Kwa sababu hakumpata mwanamke ambaye anaendana na Rushaynah. Kaka Haji anapenda wanawake ambao wana matashtiti, wanavaa vizuri, wana heka heka, wale wanawake ambao wana muonekano.
Sharti mweupe.
Sasa Zai kampata, Rushaynah kasaulika. Yaani nawaambia kasaulika.
Na Zai anayaweza.
Zai sio shida zake Zai.
Zai kuchukua kusimamisha gari hapa tuendelee kwanza na shughuli nyingine za kijamii. Sio shida zake. Dadangu Zai.
Yaani Haji Manara ashindwe yeye.
Kaka bwana, simamisha gari kwanza kidogo hapa. Tuendelee na shughuli za kijamii, tuwasalimie wananchi. Sio shida zake Zai.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.